Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta, pamoja na wakimbiza mwenge wa kimkoa na kitaifa wakiwa na sifa njema, wakiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 ndugu Eliakimu Mzava. Mwenge wa Uhuru ukiwa wilayani Mbarali utakimbizwa kwa zaidi ya kilomita 200 na utakagua miradi 8 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.2, na miradi hiyo, katika miradi hiyo 8, miradi mitatu itazinduliwa na miradi mitano itatembelewa na kuona na Mungu. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Endelea kusisitiza uhifadhi wa mazingira ikiwa ni pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji kupitia upandaji wa miti na urejeshaji wa uoto wa asili ambao umepotea kwa muda mrefu. Bado ipo changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo inatokana na uharibifu wa mazingira ambao kwa kimsingi na wenyewe unatokana na shughuli zetu sisi wenyewe za kibinadamu ambazo tunazifanya kila leo. Na changamoto hiyo ni ya kiulimwengu, lakini pia sisi taifa letu tunapita kwenye changamoto hiyo pia ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Ndio maana Mwenge wa Uhuru pamoja na serikali kwa ujumla wake unaendelea kuhimiza na kuwataka wananchi kuchukua hatua katika uhifadhi wa mazingira ili mazingira hayo yaendelee kuwa salama kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili hata ya vizazi vinavyokuja. Tunayategemea mazingira katika mambo mengi, na kimsingi ni karibia shughuli zetu zote zinaendelea kuyategemea mazingira, kwa sababu ndimo ambapo tunapata malighafi na rasilimali zote kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zetu za kibinadamu, shughuli zetu za kijamii pamoja na shughuli za kiuchumi. Tunayategemea mazingira. Kwa hiyo lazima tuchukue wajibu wa kuhakikisha tunayahifadhi na kuyatunza vizuri ili yaweze kutuhudumia kwa muda mrefu pia. Na tabia ya mazingira ilivyo, ukiyaharibu na yenyewe haichukui muda mrefu, yanaanza kukuharibu. Usipotendea haki na yenyewe hakutendei haki. Ndio maana unaona masuala ya ongezeko ya joto juu ya uso wa dunia, vyanzo vya maji kukauka, maana hatujatendea haki mazingira yenyewe sasa yanaanza kutuadhibu. Lakini pia tunapoona mafuriko, maporomoko, ardhi kupoteza rutuba, ukame, lakini hata majira ya mwaka kubadilika mara kwa mara, kutokuwa yanatabirika, lakini pia hata mvua kuwa juu ya wastani au kutokunyesha kabisa. Hayo yote ni mabadiliko ya tabia nchi yanayotokana na shughuli zetu sisi. Kwa ndio maana tunaendelea kusisitiziana tuhakikishe tunarejesha uoto wa asili, lakini pia uhifadhi mzuri wa mazingira. Hapa tumepita tumeona upandaji wa miti, ipo miti ya asili, lakini pia ipo miti mingine ambayo imepandwa ambayo ni rafiki katika maji, katika vyanzo hivi vya maji. Kwa hiyo tunaendelea kuitaka jamii yote kwa ujumla, serikali inapoendelea kupambana kuhakikisha kwamba inaleta miundombinu ya maji, ujenzi wa miundombinu ya maji ambayo inatumia fedha nyingi sana, lazima kwanza kuwe na uhakika wa vyanzo vya maji ambavyo vitazalisha maji ili sasa serikali ilete miundombinu ya kuchukua maji hayo kuyapeleka kwenye maeneo ya kuyahifadhi na baadaye maeneo ya usambazaji. Kwa tunapoyasisitiza haya ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Mwenge wa Uhuru oye! Tusifanye shughuli zozote zile za kibinadamu karibia na vyanzo vya maji.
Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha mradi huu ikiwa ni utekelezaji ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025 sura ya 3 yenye lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kupanda miti, kutekeleza mikakati ya uhifadhi mito na mabwawa kwa kushirikiana na wadau wa uhifadhi mazingira. Pia ni utekelezaji wa malengo endelevu ya maendeleo.
Umuhimu ni kutunza chanzo cha maji, na ndio maana imepelekea sisi tupande miti ili tutunze maji haya yaendelee kutiririka na iwe faida kwa wananchi. Changamoto ambayo tunakutana nazo hapa, ya kwanza ambayo tulikuwa tuna shida nayo sana ulikuwa ni uzio kwa ajili ya kuepukana na shughuli za binadamu ndani ya chanzo na uharibifu wa mifugo. Ilikuwa inaingia humu, tunapanda miti inakatwa, yani inabomoa bomoa kama hivi unavyoona kuna makorongo yanabomolewa na ng'ombe. Lakini tulivyomwambia mkuu wa wilaya aliweza kutuwekea huu uzio.
Kikundi hiki tulivyoona hapa maji tunahangaika, chanzo kinakauka, lakini tukaamua tuunde kikundi kama wakina mama ili tuweze kusaidiana na wananchi wenzetu kutunza hiki chanzo. Na kweli toka tulipoanza tumepanda panda miti kama mlivyozunguka mmeangalia, tumepanda miti, tunaendelea kuimwagilia.